Karibu katika chaneli yetu kwa mara nyingine, subscribe kwenye chaneli yetu ili tuwe pamoja. Karibu kwa chaneli ambayo inakufundisha maujanja mbalimbali kuhusu namna gani unaweza ukajifunza computer science kupitia chaneli yetu, unaweza ukajifunza IT kupitia chaneli yetu, unaweza ukajifunza mambo mengi jinsi ya kutengeneza ma website kupitia chaneli yetu. Cha muhimu tu ni kusubscribe kwenye chaneli yetu ili tuwe sawa. So leo nataka nikufundishe ni jinsi gani ya kutengeneza website yako kupitia blog. Kupitia blog tunaenda kuwa na kufundisha mbinu ambazo hatua hatua ambazo unapitia ili kutengeneza website yako. So kitu cha kwanza unatakiwa tu uwe na email yako ya Google. Basi ukiwa na email ya Google moja kwa moja inakuwa inajiunganisha mpaka kwenye blog. So ikiwa tayari una account na ikiwa una bado, unaweza kuangalia ni jinsi gani ya kufungua email yako katika video zetu zilizopita. So hapa tayari hii ni hapa ndo blog yenyewe, unaandika blogger.com. Hii ni kampuni ya Google. So leo nataka nikufundishe ni jinsi gani unaweza ukafungua account. Hatua ya kwanza kwenye blog unachagua jina la website yako au tuseme blog yako. Kuna utofauti wa blog na website. So hapa tunafundisha namna gani ya kufungua blog yako. So unaandika jina lako, mfano Tanzania. Hii ni jina la blog yangu inaitwa Tanzania. So hili jina ndio litakuwa linaonekana kwenye blog yangu. Next time wanakuambia tuweke email address yetu. Kwa mfano hii ni email address ya blog. Kwa mfano tunaweza tukaandika tu Tanzania. Yo, sorry. Hii ni sio, hii ni jina ambalo linakuwa watu, yani ni jipi, yani tuseme ni domain yako ambayo watu wakiwa wanatafuta wanaandika lile jina kwamba mfano nyarugusu.com, tanzua.com. So na wewe ndio unatakiwa uwe na ya kwako ambayo inakuwa mfano fulani.com. Sasa hapa kwenye blog kwa tunatengeneza free blog. Sasa hapa wanawekaga hii domain ya kwao inakuwa mfano ukiitwa nyarugusu.blogspot.com. Kwa hiyo lakini unaweza ukabadilisha hii ukaweka ya brand yako kabisa. Lakini sisi kwa kile hatuna, tunaanza na oh sorry, tunaanza na tanzaniablog.com. So here we go. Hii tayari ishakuwepo, mfano tanzaniablog.com. Unatakiwa utafute ambayo haipo. So una save blog. Hapo tayari itakuwa imeseviwa. So unaanza kuicustomize. Kitu kinachofuata hapa ni kuicustomize. Kwa hiyo kitu cha kwanza mimi nataka kuifame ili kuiangalia, kuipa blog yangu muonekano. Hizi hapa ni jinsi gani ya kuipa blog yako muonekano. Muonekano ambao nauzungumzia, kwa mfano hii hapa tunaweza tukasema Nyamidao, mfano nyamidao.com. So huu muonekano ambao unauona hapa ndio ambao kitu cha kwanza mimi nakizingatia kuipa blog yangu. Samahani, kompyuta iko slow sana, so tuvumilie kidogo. No, tumekosea, sorry, tumekosea. Oh, sorry. Kwa hiyo huu ndo muonekano wa blog yangu. Kwa mfano nataka muonekano wangu uwe hivi, blog yangu iwe kama hivi, iwe inaonekana hivi. So na mimi ndicho ninachokitaka blog yangu iwe hivi. Kwa hiyo tunaenda hapa tunaanza kuicustomize blog yetu. Unachagua ni muonekano gani ambao blog yetu itakuwa nayo. Kwa mfano chukue ipi, tuchukue ipi?
Kwa mfano blog ambayo tunachukua ni web ambayo tumechukua ni hapa. Hii hapa ndo tunaianza kuicustomize. So kitu cha kwanza, hivi ndio inavyokuwa blog yetu. Hapa kinachotakiwa kukifanya ni kuanza kuidesign vile ambavyo tuna wish iwe kwenye blog yetu.